Mtazamaji wa Daily News Digital, kama unavyoona ni watu mbalimbali wamekuja kutoa pole kwa familia ya Maria Baso, wanafunzi wa mwaka wa tatu katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliyeuawa nyumbani kwao kwenye shambulio la uvamizi lililofanywa na kikundi cha uhalifu maarufu kama Panya Road. Mtazamaji, wazazi, viongozi, majirani na wanafunzi wenzake na marehemu wana mengi ya kusema kutokana na tukio hili. Na huyu ni baba mzazi wa marehemu Maria Baso, Pasco Baso, akielezea namna tukio lilivyotokea mpaka kupelekea kifo cha mwanaye na yeye kunusurika.
Siku ya tarehe 14 majira ya usiku saa 8:30 hivi kulitokea na uvamizi.
Ndio.
Yaani wamekuja kutuvamia, yani wanagonga milango kwa nguvu ya aina yote.
Ndio.
Si walikuwa wanagonga na nyundo, wanagonga mlango mpaka wamegonga milango wanavunja, kama mnavyoona zimevunjika milango karibu ngapi? 1, 2, 3, 4, 5.
Ndio.
Zimevunja zote hizi na kuchukua simu na hela, simu na hela, simu na hela.
Hivyo ndio vitu vikubwa walivyokuwa na vihitaji.
Ukipiga kelele nao vile vile unapigwa dawa ya panga kichwani.
Mm.
Wanakutuliza kwanza. Kama unavyoona yule amepigwa sana.
Ndio.
Mpaka yani tukapelekwa Mwananyamala, Mwananyamala wakaona hii kesi ngumu, wakampeleka Muhimbili.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wamechanwa sana kichwani. Na kadhalika kuna mwingine naye anaitwa Joseph Thomas, naye alipelekwa Muhimbili.
Mhm. Ndio.
Kwa upande mwanangu ni kwamba walipoingia vile kwake naye alikuwa katika hali ya usingizi. Kwa hiyo alipokurupuka akapiga kelele, ndio akampiga panga moja kichwani na kumsababishia kifo, maana damu nyingi ilitoka pale.
Mm.
Kwa hiyo walipoondoka tukaingia ndani tukampeleka Mwananyamala.
Pole sana. Mhm.
Tulipofika Mwananyamala tukakuta tena ameshakata roho.
Pole sana.
Wale wenye majeruhi sana wako kama wanne.
Wanne.
Kwa hiyo mmoja ndio amefariki.
Aha. Poleni sana. Na je, unaishauri nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Na ishauri serikali kwamba tushirikiane pamoja na wananchi namna gani ya kutokomeza hilo au uhalifu wa aina hiyo. Yaani sisi na serikali tuwe pamoja ndio tutafanikiwa, lakini sasa tusipoonyesha ushirikiano kwa serikali tutakuwa tunafanya kazi bure.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo sisi na serikali tuwe chetu kiwe kimoja namna gani ya kutokomeza.
Mtazamaji, tupo na mmoja kati ya wanafunzi wenzake na marehemu, naye atatuambia ni namna gani alimfahamu marehemu na ni namna gani aliupokea msiba huu. Unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Philip Justice Majule, ni mwanafunzi, ni graduate kutoka University of Dar es Salaam, College of Natural Resources, Corners.
Ni mwanafunzi college ipi? Ndio. Unamfahamu marehemu?
Yeah, namfahamu, nilisoma naye O-level, lakini pia na university tulikuwa wote University of Dar es Salaam, ila college zilikuwa ni tofauti.
Ndio. Ndio. Tofauti.
Yeah.
Ulizipokeaje taarifa hizi?
Kwa kweli ilipokea kwa mshtuko mkubwa sana, maana ni mtu ambaye alikuwa active na talented muda wote.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hatukusikia kwamba ameumwa au nini.
Mm.
Kwa hiyo ni taarifa ambazo zilitushtua wengi, including me.
Marehemu alikuwa ni rafiki yangu, nimesoma naye O level, nimesoma naye advance, nimeenda naye jeshi, na pia kipindi cha chuo muda mwingi sana wa likizo tulikuwa tunakaa wote Kigamboni. Kipindi cha msiba, habari za msiba nilizipata kwa mshtuko sana, kwa maana lakini siku 3 zilizopita nilikuwa nimetoka kuongea naye. Kwa hiyo mwanzo sikuamini, nikasema labda itakuwa tu ni zile scams za mtandao au nini. Kwa hiyo confirm nikagundua kwamba ni kweli amefariki. Kwa habari hizi zimetushtua sana.
Na marehemu alikuwa mtu wa aina gani?
Marehemu alikuwa ni mtu ni mcheshi. Marehemu alikuwa anapenda kucheka.
Mwenyekiti wa mtaa pia alikuwa na haya ya kusema.
Marehemu mimi ni mwananchi wangu, mkazi wa eneo langu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ndio.
Kwa hiyo na waliopata matatizo wote ni wakazi wangu wa mtaa wangu. Yaani tukio lilitokea kwenye majira kuanzia saa 9 kasoro hivi mpaka kufikia watu, yani hawakuwa wengi, yani ni muda ule wa usiku mwingi, usiku mnene. Walitokea huku nyuma wakapita kichochoro kwa kichochoro. Kwa hiyo fesi ya nyumba waliokumbana nayo ni hii. Kwa hiyo wakaanza kuivamia hii. Bahati mbaya ndo wakawa wamejeruhi watu kama 7, lakini waliokuwa serious sana walikuwa 4, ambaye mmoja alifariki, mmoja alishonwa tu mkononi alikatwa, Alafu na wawili walijeruhiwa, lakini kwa taarifa nilizokuwa nimewasiliana nao wanaendelea vizuri. Inasemekana kuwa baada ya kupiga kelele, manake waliingia wakachukua simu, hela nini, wakati wanatoka akapiga kelele wezi wezi, ndo akarudi kumjeruhi. Sasa zote ni taarifa ambazo tunahadithiwa kwa sababu sikuwepo.
Ndio. Na hakuna mtuhumiwa yoyote ambao ameonekana au kukamatwa?
Kwa sababu hili swala liko polisi na tayari kwenye kamata kamata tu wamezoa watu tayari wengi, bado wanaendelea na upelelezi. Sasa siwezi kupata majibu kamili leo.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwen amefika pia kutoa pole kwa familia ya marehemu Maria Baso.
Pole sana. Pole mama. Pole mama, pole mama. Pole sana mama. Poleni sana wanafamilia. Pole sana mama. Wanafamilia tumekuja sisi kama serikali tunakupa pole sana mama. Sisi kama binadamu tukisema kwa maneno pole haitoshi. Tutahakikisha kwamba zile gharama za kawaida za pale hospitali Mwananyamala zote kama serikali tutazikava, kwamba hamtaulizwa gharama yoyote mpaka mtakapochukua ule mwili wenu, mtakapokuwa tayari kuchukua mwili wenu. Na sisi kama serikali tutalisimamia hilo ili tu nyinyi mtachukua mwili kwenda kuhifadhi kwa muda ambao mtaona unafaa, na kwa muda ambao mwili uko pale Mwananyamala hamtalipia gharama zingine zozote zile, serikali itachukua hilo. Lakini pili, tumeendelea kuongeza ulinzi na hawa waliofanya hivyo tutawafikia, tunahakikishia tutawafikia na wataingia kwenye mikono ya kisheria. Tunafahamu mbinu wanazozitumia, tunajua mbinu wanazozitumia, tumeshajua. Kwa hiyo tutawafikia na tutachukua hatua.
Nashukuru kwa nguvu.
Pole sana babangu.
Asante.
Asante sana. Lakini maeneo mengine watajua kata waangalie, kuna maeneo ambayo kuna magofu yamekaa tu. Kuna maeneo ambayo yanakuwa na vichaka tu viko vingi. Ni maeneo ambayo yanatunza watu kama hawa. Ni maeneo ambayo inawezekana wanakaa kwa wanafanya vikao vyao na kukubaliana na usiku wanafanya mambo ya ajabu. Sasa maeneo yote ya namna hiyo, yote hayo ya namna hiyo, kama una kiwanja chako mwananchi Kinondoni hujasafisha, safisha eneo lako. Una sehemu hujajenga, kuna manyasi makubwa, safisha eneo lako. Kuna eneo umejenga limebakia pagala, safisha eneo lako. Na hakikisha kwamba eneo lako wewe binafsi halitumii na watu ambao huwafahamu.
Serikali imeahidi kuwashughulikia vijana hawa na kutatua tatizo hili, lakini pia sisi kama wananchi, jukumu la kuimarisha ulinzi na usalama. Ulinzi unaanza na sisi kwa kutofuga makundi haya na kukataa maeneo hatarishi. Kwa kufanya hivi, makundi kama haya hayatokuwepo. Unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Nahodha wako siku ya leo nilikuwa mimi Salma Shaban Mgoso, na hii ni Daily News Digital.